Kenya Kwanza. Lakini vile mambo yanaendelea, Mheshimiwa Sonko, kuna hatari hapa sana. Kuna vile mambo wacha tu Mheshimiwa Ali Majambos, yeye yuko upande wa Azimio, lakini ameninong'onezea kuna hatari, kuna uwezekano yeye akazama upande mwingine.
Asante sana, asante sana chama. Vile vile pia napenda kuwakaribisha wageni wetu, ndugu Sarai hapa akiweko na vile vile Mbuvi Sonko. Kama mnavyojua maarufu Simba wa hapa alipoingia watu wote walikuwa washageuza upande ule wanakuja huku. Na sasa hii ningesema hivi, Sarai ni mtoto wetu hapa hapa Mombasa. Kama mnavyoona, kwao ni hapa Kibokoni, amezaliwa hapa Kuze Kibokoni. Kwa hivyo bwana Sarai amezaliwa Kibokoni, yeye hahitaji kuelezwa mashida ya Mombasa, drainage, kazi, poti, hiyo yote yeye anajua. Ni mtalimu, amekalia muda mrefu, anasikia uchungu. Kwa hivyo nawaomba kura zote saa hii turejelee kwa Sarai. Asanteni sana. Nimeona mwamko uko wapi? Asante sana.
Shukrani Mheshimiwa Majambos, nimeambia kuna hatari leo. Mheshimiwa Faraj yeye ni chairman, deputy chairman hapa, yeye ni Uda Damu.
Asante Bwana Clark. Kwanza ningependa kukaribisha gavana mtarajiwa Bwana Omar Sarai na pia Mheshimiwa Sonko. Tunakaribisha sana katika bunge la wananchi Mombasa County. Kama vile mlivyosikia, hili ni bunge la kila mtu. Tunamaanisha kwamba ni bunge la mwananchi Mkenya anayeishi Mombasa. Kwa hivyo kuweni huru, karibuni sana. Kitu ambacho ningependa kuomba kwako Bwana Gavana mtarajiwa Omar Sarai, Mungu akujalie na inshallah atakujalia. Ukiingia katika kiti cha ugavana Mombasa, angalia masuala ya wafanyi biashara hapa Mombasa. Tumegundua Bwana Sarai ati Mombasa, kwa mfano, natoa tu mfano, tuktuk ama stika ya tuktuk unalipishwa 1200 Mombasa. Ukienda kwa kaunti mfano kama Kwale ni chini ya 1000. Sasa mimi nashindwa kuelewa mahesabu gani hapa yanapigwa. Utatusaidia Bwana Sarai. Tukirudi katika masuala ya waliofungua biashara ya M-Pesa, wao pia Mombasa wanalia. Ukienda kwa kaunti zingine mahesabu ni tofauti. Tunaomba Bwana Sarai, ukiingia angalia hayo mambo. Kwa sababu tu ya kuokoa muda na kupatia wenzangu wengine nafasi, naomba nikatize kwa hapo. Shukrani.
Shukran Mheshimiwa. Haya, Mheshimiwa David Nyachae almaarufu Gavana upande wa Azimio.
Asante chairman na wageni wetu wa leo. Nafikiria Mheshimiwa Sonko tumekutana na wewe. Tumekutana na wewe Mheshimiwa. Ile kitu sisi tunataka, tumeteseka sana Mombasa. Tunataka mwenye anaweza kutusaidia. Hatutaki hekaya za Abunuwasi. Mheshimiwa Joho amekuja hapa akiwa amewania kiti ya Kisauni, akaeleza, tukampatia kura zetu. Akatoka ameingia ugavana, ametusahau kabisa. Tunasikia kwa Dubai, mara akasema sijui mji wa Mombasa utakuwa kama Dubai, utakuwa 24 hour economy. Mambo hiyo tumeona hamuna. Hatutaki mtuambie hamuna hamuna hapa. Sisi, mimi ni mtu wa Azimio na nimeachwa Azimio, na sasa hizi tunaomboleza kidogo na tuko na kesi kotini ambayo hatutaki kuiongelea. Mimi kwa hayo machache tu nasema Mheshimiwa Sarai, kura yangu utapata kwa sababu ya Mheshimiwa Sonko na wewe pia mwenyewe.
Na mimi hapa ni chairman, assistant chair, na jina langu maarufu ni Nyachae Junior. Tumeachwa kwa mataa wakati Nyachae alifariki akatuacha kwa Uhuru Kenyatta. Ni Uhuru ametusukuma tuko Azimio. Sasa kwa sababu Azimio tumechagua kiongozi huko juu, tunataka kutatua ile maneno iko pale, na tunaomba pia mtusaidie. Alafu hapa kaunti ya huko chini tunawapatia. Kwani mimi nikikupa kura yangu na niko upande huu, si utanisaidia pia? Si tunasaidiana huko na hapa? Sasa kwa hiyo ni machache. Karibu Mheshimiwa Sonko, karibu wewe Mheshimiwa mtarajiwa gavana. Na ukifika kwa kaunti, ile county government iko pale, wacha kukalia pale, toka nje. Mheshimiwa Joho amemaliza miaka 10, hajawahi fika hata Vikwatani hata Kiembeni. Tembeeni muone shida wananchi wako nazo. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana.
Shukrani Mheshimiwa Nyachae. Haya, spika wetu bunge la wananchi, Juma, karibu.
Okay, asante Bwana Clark, nashukuru sana kwa kunikaribisha. Ningependa kwanza kusema fursa hii, hamjambo nyote. La pili ni kwamba ningependa kushukuru Bwana Sarai, mimi namjua na hakika namjua, si leo, miaka zaidi ya 15. Bwana Sonko tumemsikia, tumemuona, sasa ile kumfikia kidogo inakuwa matatizo, but tunashukuru sana kwa sababu mtu wa watu amefika hapo. So ningependa kutambua uwepo wenu wote mheshimiwa, ambapo next nafikiri tutakuja hapa kusherehekea ushindi wa Bwana Sarai akiwa na backup ya injini yenyewe Bwana Sonko. So si tunasema tu kwamba kama spika, mimi ni bwana spika wa hili bunge la mwananchi, na ningependa kusema kitu kimoja tu kwa Bwana Sarai wakiwa na Bwana Sonko kwamba sisi watu wamesema port na nini, what we need is an environment for working. Once the environment is good, sisi tutafanya kazi. Manake tukisema sisi wote hatuwezi enda port, lakini environment nzuri ya kufanya kazi, we shall recreate ourselves and become employers, not employees. So that's the only objective we are praying that God willing, wewe ukiingia tufanye. Like mwenye Sonko alikuwa ametaja kwamba wakati ule kwamba watu wawe na vikundi, wawe na vikundi ambapo wakipewa boost watafanya kazi yao. I think it was a very brilliant idea from Mr. Sonko, which we say hiyo peke yake hata utafikiria port, maana wewe ndio utakuwa unalisha wale wanafanya kazi port. So Bwana Spika, kawaida ongee maneno mengi, ningesema we maintain order na tutaendelea vizuri, na vile nimedelegate responsibility to my clerk, I say we go the way. Thank you very much.
Haya, shukrani sana Bwana Spika, honorable members na wageni wetu, gavana mtarajiwa na Mheshimiwa Sonko. Ili bunge tuko registered officially kama community based organization. Tulikuwa tuko na ile committee, executive committee office ambayo tulikuwa tuki operate, but unfortunately bila challenges zilipokuja tulipoteza, tunadaiwa ile rent ya ile executive office ambayo tuko nayo. So we cannot operate from last week, we cannot operate from that office. Hii ndio office yetu tuna operate. So waheshimiwa mko hapa, tunajua ili consider that katika yale malalamishi yetu. So the next step ni kwamba tunauliza maswali machache tu. Almost wale wasemaji wamesema, wameuliza maswali. Don't repeat the same questions. So nitapatiana nafasi ya maswali, then after questions, then the next speaker atakuwa ni Mheshimiwa Mike Sonko ambaye atamkaribisha gavana mtarajiwa. Otherwise, bunge la mwananchi, as many of you have the opinion of bringing change in Mombasa County, how many of you say hey? How many of you say nay? Nimekosea. Haya, Mheshimiwa, maswali. Wale wameongea washaongea, hatuwezi kupatia tena microphone yule ambaye ameongea. We need fresh people. Mheshimiwa Adangasa, swali, swali, usilete story, just go straight to the question.
Gavana mtarajiwa, kuna mambo mawili ambayo ningejaribu kuulizia.
Kuna jambo la kwanza, kuna special economic zone katika Mombasa ambayo inakuja kidogo kubwa. Na tunataka katika miradi hii uangazie ni vipi utakavyo include community na watu wa hapa. Jambo la pili, kuna jambo la blue economy ambayo imeangaziwa katika huu mji wa Mombasa. Je, pia tunataka tuangazie, utuelezee ni vipi utahusisha wakazi wa pwani katika hii miradi miwili ya blue economy na mradi wa special economic zone. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Boyo.
Bwana Gavana mtarajiwa, swali ni moja. Swali langu ni hili: for the first 100 days in office, una intend kufanyia nini watu wa Mombasa? Asante, thank you.
Shukran, shukran Mheshimiwa Boyo. Swali Mheshimiwa.
Mheshimiwa Sarai, Bwana Sonko, karibu sana. Mimi langu ni moja tu, Bwana Sonko, swali moja tu. Mimi kama kijana mkazi wa Mombasa, mwananchi wa Kenya, umenipangia nini Sarai? Umenipangia nini basi?
Order, order, waheshimiwa. Waheshimiwa, okay. Naomba kwa heshima, ona kila mtu anasema time, time, time. Sasa nimeheshimu maoni ya wengi, so mimi nasitisha maswali. Naomba nimpokeze kipaza sauti Mheshimiwa Sonko azungumuze, kisha amkaribishe Mheshimiwa Gavana mtarajiwa. Naomba tuheshimiwe, tuheshimiane kwa hilo, sawa? Asanteni. Time, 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 wameuliza time, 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 please, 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 time. Mheshimiwa Sonko, karibu sana Bunge la Wananchi Mombasa.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Bunge la Wananchi, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Spika wa Bunge la Wananchi, waheshimiwa nyote wananchi, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, asalamu alaykum. Mimi sitaki kuongea mambo mingi ndio tuweze kumsikiza gavana wetu ambaye anaingia, lakini kwa ufupi, pale Nairobi sisi tulipea heshima kubwa sana Bunge la Wananchi, tuliwapea recognition kubwa sana. Rais wangu wa Bunge la Wananchi pale alikuwa anaitwa Shitanda, alipotoka kuingia mwingine anaitwa Ababu, na hawa ni watu ambao niliwatambua na nikafanya kazi nao vizuri sana. Niliwafungulia ofisi na nikahakikisha tunaishi na wao maisha mazuri pale Nairobi. Hapa Mombasa mimi nimeshangaa vile wanabunge wanaishi. Nimeshtuka nikisikia rais akisema watu mmefungiwa ofisi sababu ya rent. Hamuna gavana hii Mombasa. Sasa hatutaki kufanya siasa ya lawama. Mimi ningependa kwanza kuwapongeza vile ambavyo mnaishi hapa Mombasa, kuona kuna watu wa Azimio na watu wa UDA na wanaishi pamoja kama Wakenya, kama watu wa Mombasa. Pongezi kwa hiyo, na hakuna vita, hakuna matusi. Mimi ingawaje siko kwa ballot, lakini Mwenyezi Mungu ameniambia nisaidie huyu ndugu yangu Hassan Sarai. Si mnajua mimi ni kwa masoko yote duniani. Sasa mujue nitoboe ama nisitoboe? Mujue kuanzia saa hizi shida zenu kama wanabunge wa Mombasa zimezikwa kwa kaburi ya sahau, na mimi nitakuwa ndani ya serikali ya huyu ndugu yangu tukisaidiana kazi. Na mjue mali Litaharibika. Maswali yameulizwa mingi sababu ya wakati, lakini kwa sababu ndugu yangu anasimama na yeye ni sawa na profesa huyu, atajibu swali zote moja baada ya moja. Labda jambo moja ningependa kuongezea wanabunge, muendelee kuishi na amani vile mnaishi kwa amani. Hii kesi ya Supreme Court ni process, na yule rais atakayechaguliwa ama mahakama itaamua atakuwa ni rais wa Kenya, na sote tutamuunga mkono, na muendelee kuishi hivyo hivyo mpendavyo. Na nyinyi mmetoka mahali mbalimbali, hata kule kwenu, sababu nyinyi ni maspecialist wa kuongea. Ulimi wenu wanabunge unakuwa mtamu sana. Mitaani pia muendelee kuhubiri amani, kwa sababu Kenya ni kubwa kushinda ukabila. Kenya ni kubwa kushinda Raila Odinga. Kenya ni kubwa kushinda William Ruto. Kwa hivyo tupiganie amani ya Kenya yetu. Hiyo ndio advice ambayo naweza kuwapea kwa saa hizi. Labda ajenda moja ambayo ningependa kuileta Mombasa na kusaidiana na huyu ndugu yangu. Wengi wenu wametoka Likoni hapa, si ndio? Wengine wametoka Pakistan, wengine wametoka Changamwe, wengine wametoka Chuda. Kuna siasa, sitaki kutumia matusi, lakini kuna siasa ya dhulma ambayo mimi haijanifurahisha, ambayo imekuwa ikiendelea hapa Mombasa. Pale Mzizima tuliona wananchi wa pwani wakitupwa nje kama wanyamapori. Pakistani tukaona watu wakabomolewa, Likoni watu wamebomolewa, Changamwe wamepewa notice, Chuda wanapanga kubomoa. Na sisi tunataka watu wafuate katiba ya Kenya. Article 40 sub Article 4 of the Kenyan Constitution inapatia kila Mkenya haki ya kuishi mahali popote pale, whether uko na title deed ama hauna, sheria lazima ifuatwe. Mimi napinga vile serikali ya kaunti ya Mombasa imefanyia wananchi wa Pakistan, Mzizima na Likoni. Ndugu yangu Hassan Sarai, ukiingia, hatukatai maendeleo pwani, hatukatai affordable housing, kuboresha maisha ya wananchi Mombasa, lakini nataka sheria ifuatwe, wananchi waheshimiwe. Mfano mmoja pale Nairobi County tulifanya mradi ambao umefanywa Mombasa, lakini Nairobi County ukiangalia tuliita wahusika wote wananchi. Kwa mfano estate ilikuwa inaitwa Pangani, Freedom Fighters kina mzee Kaegera walikuwa wanaishi pale, tukawaleta kwa ofisi, tukawaambia tuko na mradi wa kuwajengea manyumba, tukawalipa fidia kila tenant 600,000, tukaonyesha mahali ya kuhama, tukatumia lori za kaunti kuwahamisha, na sababu wameishi pale mahali zaidi ya miaka 40, kila mmoja tukampatia nyumba yake bure. Kwa hivyo, Mheshimiwa Gavana, boresha maisha ya Mombasa, lakini usifuatilie wale ndugu yetu vile wamefanyia wananchi wa Mombasa. Wametreat wananchi wa Mombasa kama wanyama. Fuata katiba, lipa fidia wale ambao wamepigwa na gavana wa sasa. Ni maskini, hawajiwezi, hawana mahali ya kwenda. Lete uongozi hapa chini mashinani, uongozi ambao utajali maslahi ya maskini, uongozi utajali maslahi ya matajiri. Regesha license chini. Umesikia wanabodaboda wanateswa. Siku zako 100 za kwanza tumetoka kwa corona, futa kodi, futa taxes, watu waishi kaunti ya Mombasa bure kwa siku 100 za kwanza, na Mwenyezi Mungu atakubariki, atakuongezea maisha. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mambo mingi, ningeomba wananchi wa Mombasa, viongozi wa bunge, mimi kwa sasa nimetolewa kwa ballot na Deputy President wa Azimio Bi Martha Karua. Baada ya nyinyi kuniombea, sheria ikafuatwa, Article 103 sub Article 3, bado nilikuwa na active appeal. Dunia mzima inajua impeachment yangu ilikuwa political. Nilikataa kupeana pesa kwa mwanajeshi. Watu wanataka kupora mali ya umma, watu wanataka kuiba mali ya umma, watu wanataka kuiba mashamba ya masoko na hospitali. Nikasema a big no, hata kama najenga kwa State House. Nikafukuzwa, nikatolewa nje kinyume ya sheria. Lakini haya yote tunawachia Mwenyezi Mungu. Na nashukuru kwa maombi yenu, kwa kuniombea.
Majaji wa mahakama ya Mombasa watatu wakafuata sheria wakaniweka kwa ballot. Leo nimeona kwa Spice FM Jaji Lenaola amesema siku 14 haziwatoshi majaji kusikiza kesi ya Supreme Court, sababu ni kesi kuna parties nyingi. Kesi yangu ilikuwa na parties 14, kila party alikuwa na pages kama 5,000 kwa zile pepa za Supreme Court. Lakini nakumbuka Martha Karua aliniambia vile aliambia Shahbal ni step down for Abdul Swamad, nipeane budget yangu ya kampeni. Nikasema mimi siwezi piga bei wananchi wa Mombasa. Wananchi wa Mombasa wanahitaji kukombolewa, na kama mimi wamenitoa kimlango ya nyuma. Martha Karua alienda kuongea na rafiki yake Martha Koome, masaa 20 walikuwa wamemaliza kesi yangu na wamenitupa nje. Mimi nawachia Mwenyezi Mungu, lakini kwa sasa Simba yuko hapa, Hassan Omar Sarai, yeye ndio atakuwa gavana wa Mombasa. Kwa hivyo wale watu wote walikuwa wanaamini na mimi, wale wananipenda, wale walikuwa wamekubali kunisupport, tafadhalini naomba support yote sasa tuelekeze kwa ndugu yangu Hassan Omar Sarai. Kwa hivyo sote sasa tumkaribishe the next governor wa Mombasa, none other than His Excellency Hassan Omar Sarai. Na kwa ballot box usitafute jina la Sarai, anaitwa Hassan Omar Hassan na alama ni ya wheelbarrow, chama ni UDA, Deputy Governor Selina Maitha. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu sana governor, uongee na watu wako.
Asante sana wanabunge. Assalamu alaikum. Kwa ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu yangu Spika, acha tungojee mwadhini dakika moja, ama ni kugusia mambo yangu. Wanabunge, haya, asante sana. Haya, asanteni sana wanabunge. Sasa kidogo tafadhali, wacha sasa tuseme sisi. Sasa wacha tuseme maneno haya. Sasa yangu yatakuwa machache sana. Mwanzo ni kuwashukuru wanabunge, wana mwenyekiti, wana spika kwa fursa hii ya kuja kuwahutubia ndugu zetu wa bunge la wananchi. Katika Kenya, nilipokuwa katika masala ya human rights, mimi niliamini kabisa kwa mabunge ndio ule inaitwa social movement, vuguvugu la raia, ili kujadili masala ya maisha. Mkiwa na mjadala katika maisha ya watu. Zamani wakati wa imla ya Moi, Mkikutana zaidi ya watu nafikiria 10 ama 15 bila leseni, ilikuwa unaweza kuwekwa korokoroni, detention without trial. Sababu maskini raia akikaa chini akijadili shida zake anaweza kuleta mapinduzi, yani a revolution. Na Moi akajikinga kabisa na Wakenya zaidi ya watatu wanne kukaa chini kupanga jambo lolote. Lakini bunge la wananchi lilipokuja, bunge likaamua kwamba nyinyi mtakaa chini vile mlivyodhulumika wakati hizo serikali zilizopita, lakini kwa uwezo wa Mungu mkaweza kuwa ni vuguvugu ambalo katika fikra yangu limekubaliwa hata kikatiba. Ukisikia public participation, ndio hii mambo ya bunge la wananchi. Na mimi azma yangu kama nilivyoandika katika manifesto yangu ya hapo awali kwamba mimi niko na azma kuhusisha raia katika utawala wetu wa Mombasa na katika structure ambayo inatambulika, structure ambayo iko na matawi, structure ambayo inaweza kujadili masuala ya kiserikali na masuala ya policy. Mimi najua bunge iko mbele. Kwa hivyo, Mr. Speaker na viongozi wa bunge, mjue nyinyi mtakuwa katikati ya serikali ya kaunti ya Mombasa pale Mungu akitujalia. La pili, mimi leo nimesimama hapa nikiwa niko na matumaini makubwa sana kwamba kwa mapenzi ya Mungu, kile kikundi cha vijana tafadhali mtoke tufanye mkutano wetu. Twawaomba kwa mapenzi ya Mungu leo, mimi nimekuwa na matarajio makubwa sana kwamba hii kiti cha ugavana kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi ya raia wa Mombasa tutaweza kufanikiwa wakati huu, na sababu ni moja, kama huyu mwenzangu alivyosema, kuna mabepari oligarchs wamejipanga. Si aghlabu mtu kama mimi ama Sonko kuchaguliwa katika hivi viti vya kisiasa. Mabepari wa Nairobi walipoona Sonko, mtoto wa maskini, mtu ambaye anasimama na maskini, mtu ambaye anapatia maskini fursa, amekuwa gavana wa Mombasa, wakajipanga kumtoa ili waweke ile Metropolitan Service ili waweze kuiba. Siku tutafungua lile vitabu vya Metropolitan Service, utaona ndani ya hapo watu waliopata kandarasi ni familia ya watu fulani na marafiki wa watu fulani. Leo Mombasa, baadhi yenu hata niwaambie, si hata kama wewe unafikiria unaunga mkono ile sera fulani, si aghlabu ya vijana kama sisi, watu kama sisi ambao hatuna mababa wakubwa, watu ambao hatuna pesa, kuchaguliwa katika viti kama hivi kwa Mombasa. Mkinipatisha, tutaleta mageuzi katika how Mombasa elects its leaders. Mtakuwa mkisema sio mtu mwenye pesa, sio mtu mwenye baba, sio mtu mwenye nini, mtampa mtu mwenye sera na maono yake. Wale walianza katika ile safari, ndugu yangu alizungumza hapa Dalmas Otieno, kwamba katika hii safari kulikuwa na yule jamaa anaitwa Shahbal. Kwa kumwekea njia ile project ya hawa ma oligarchs, mabepari, wakamua yule mmoja. Kwa mapenzi ya Mungu, hata yule deputy wa Shahbal akaungana na mimi, akasema yeye atamaliza ile azma yake ya mageuzi. Baada ya hapo ikaenda ikaenda vile ilienda, kuna jamaa wakashirikiana, koti, serikali, kitu inaitwa deep state, wakashirikiana wote wakang'oa Sonko katika uchaguzi. Sonko kwa hikma yake na mapenzi yake, na namshukuru yeye na Ali Mbogo, wakaamua washirikiane na sisi kwa mapenzi ya Mungu. Tena siku ile tunaenda katika ballot 47 za Kenya za governor, katika ballot 47 za women, katika ballot 47 za Senate, katika ballot 290 za wabunge, katika ballot 1450 za MCA, ballot moja ikapatikana iko na shida, ni ballot ya Mombasa. Katika kupatikana shida hiyo, Kumbe Mungu akatupa fursa kubainisha kwamba sisi watu wa Mombasa tuko na maazimio yetu na matarajio yetu, sio mambo tena ya chama. Ndio wale wengine wanajipiga kifua cha chama, lakini wengi katika watu wa Mombasa, hata wale walioko upande huu, wanataka kuchagua uongozi mpya ndani ya Mombasa. Mungu anasema the issues have manifested themselves. Sasa ndio mimi ninafikiria mimi nitakuwa ni mmoja nitakayeunga mkono siku kutatokea fursa ya kuleta mageuzi ya kikatiba ambayo yako na maana. Tuweke kura za urais kando na kura za ugavana zikae kando. Kumbe wengine walikuwa wakidandia marais kupita ili kutupora. Mtu anakwenda kwa mapenzi ya Raila, lakini anapatia jamaa moja madefu. Yule waja kweli unapenda Raila, lakini unaharibu county. Sasa Raila anapokosa kupita, yule jamaa wa starehe na ngoma anaendeleza sera ambazo zinaenda kando na yale matarajio yako. Wewe unasema wewe unamuunga yeye, anataka wewe umuunge yeye mkono kwa vile yeye ni chungwa, lakini yeye ndo anapora biashara yako, yeye ndo anakudhulumu, yeye ndo anahakikisha hakuna maji majumbani mwenu, yeye ndo anaibia ardhi zenu, yeye ndo anahakikisha hakuna huduma za afya, yeye ndo anahakikisha hakuna ajira ya vijana, yeye ndo anachukua poti, anashirikiana na wengine, anaua uchumi wa Mombasa. Alafu yeye anakuja hapa anawachezea ngoma, anaambia hakuna lolote. Lakini safari hii yeye pia tunamweka na wale maproject wake, tunamwambia bila lolote, tunawapeleka nyumbani. Mimi nimekuja kwenu na ndugu yangu Sonko na ndugu yangu Mbogo na dadangu Selina na wengine na Mohamed Ali kuwaomba kwa heshima kwamba sisi tuko na mpangilio wa hii county. We are part of you. Sisi tumetoka mashinani, sisi tumelelewa umaskinini, tunaelewa umaskini. Ndugu yangu hapa nawaambia, sisi tumetoka Kibokoni, wengine wametoka katika mitaa kule Junda, wengine wametoka huko Likoni. Sote tunajua zile shida za Mombasa, na shida za Mombasa sisi tuna imani kwa ile fursa Mungu ametupa tunaweza kuwasaidia wenzetu wengine. Kwa hivyo nimekuja hapa kwenu na maombi katika moyo wangu kwa unyenyekevu kwamba kuna kijana ametuuliza umetupangia nini? Sisi tumepanga ya kwanza ni kuleta ajira kwa watu wa Mombasa kwa kurudisha uchumi wa Mombasa. Jamani, hili jambo sio jambo tu la siasa. Hata mzee Raila Odinga alijua kufungua uchumi wa Mombasa lazima turegeshe huduma za bandari ndani ya Mombasa. Na kwa hivyo siku ya kwanza katika utawala wa Kenya Kwanza tutahakikisha bandari itarudi, itafaa kila mtu, yule wa Azimio, yule wa Kenya Kwanza, uchumi na related areas ya maritime economy utafunguka. Sababu mimi sina imani yule mwingine ataweza kuleta. Wale waliomsimamisha ndio wale maoligarchs mwenzangu awaita hapa Faraji, walioiba hii bandari. Wafadhili wao ndio wale wanataka bandari ifike Naivasha katika mashamba yao. Kwa hivyo nimekuja hapa tuseme tukomeshe umaskini, tumelete usawa kwa sote. Kwa hivyo kijana, ile kitu tumepanga ni ajira. Na katika kuleta hii ajira, tutafanya nini? Wale ambao ni wafanyi biashara, mkinichagua tarehe 29 na pale tunapoapishwa, kila atakayefanya biashara tutaangalia namna ambayo tuta create a business friendly environment. Kama wewe ni mtu wa kujenga nyumba, kuja hapo county tuta approve planning zako. Kama uliibiwa nyumba na kina Joe, kuja hapo tuambie ile nyumba walikuchukulia wapi, tutakurejesha. Tutafungua huu uchumi. Hizi kodi ambazo Sonko anasema sisi tuzisuspend, tutasuspend hizo kodi kwa miaka moja ama miwili, ili watu waweze kujihami kimaisha, ili you have create a business friendly environment mpaka pale uchumi wetu utakapoinuka na wewe utaweza kulipa kodi. Kuna vijana wanafikiria huu mtazamo wa bottom up si mtazamo wa kweli. Mimi nimekaa na wataalamu wa kiuchumi. Mtazamo wa bottom up, easily explained or simply put, is very simple. Wewe kama kijana, wewe kama mzee, wewe kama mama, uko na maarifa ya ile biashara unataka kufanya. Wengine wanataka kupeleka bodaboda, wengine wanataka kuenda kuchukua mama mboga, wengine wanataka kufungua saluni, wengine wanataka kufungua boutique, wengine wanataka kufanya mtumba, wengine wanataka kufanya tuktuk, wengine wanataka kufanya M-Pesa, wengine wanataka kuuza samaki, wengine wanataka kuwa wavuvi, wengine wanataka kuwa carpenters, wengine wanataka kuwa wajenzi na kadhalika na kadhalika. Lakini katika azma yako huna pesa. Sisi twasema tutachukua ile pesa watu wanaiba huko juu, tutaleta mashinani, tukupe kitu inaitwa working capital ili uweze kufanya ile biashara yako.
Na wakati uchumi wa Kenya haupanuki, you don't invest in infrastructure, una invest kwa watu, unapeleka pesa chini ili upanue uchumi. You put money back into the economy so that the economy can grow from the bottom. Na sisi tunataka kuleta watu walioko chini wawe na heshima, uweze kupeleka watoto wako shule, uweze kuweka matumaini kwa familia yako. You need to put food on your table. You need to give hope to your people. Na hiyo ndio peke yake sisi tunauliza kwamba mtupe fursa tugeuze na tupenduze mambo ya Mombasa ili tuhakikishe tumeleta huu mtazamo wa bottom up. Na mimi kuna ndugu yangu hapa ameniuliza mambo ya blue economy. Zile pillars, yale misingi mikubwa ya economic recovery ambayo sisi kama Kenya Kwanza tuko nayo na William Ruto ni kutumia mengi yako ndani ya Mombasa na Coast Region. Mambo ya blue economy, yani uchumi samawati. Tuwasaidie vijana katika fishing, katika value addition kwa kuwapa working capital. Tuhakikishe kwamba tumetumia ile utajiri wa bahari zetu kama mambo ya tourism and aqua sports, ili tuweze kuhakikisha tumekuza talanta na tumeweza kukuza ile sekta ya tourism. Hii mambo ya special economic zone, tulete manufacturing and industries kutoka ulimwengu waje hapa wafanye katika soko huru, ili vijana wetu wapate ajira, skilled, semi skilled, unskilled, waliosoma, hawajasoma, tuwaweke into the job market ili waweze kuhakikisha wao pia wameweka heshima katika familia zao. Kwa hivyo sisi, mimi niko na azma, mkiniweka mimi na mimi kuna sababu nawaambia msirudi upinzani. Sitaki kuvunja matumaini ndugu zangu wa Azimio, lakini pale vile nilivyoiona ile kesi ni kama tukubali matokeo. Na mimi nawaomba mnipe fursa nikae na huyu ndugu yetu William Ruto, akae kule na mimi nikae huku. Once you elect me, I am no longer his ally. I am the defender of the interests of the people of Mombasa. Hizo mbili nitaweza kuzibainisha. Wakati wa kura sisi ni maallies wa kutafuta kura. Wakati wa huduma mimi ni governor wa Mombasa, nalinda Mombasa na maslahi ya Mombasa. Wakati yeye analeta project yoyote hapa, mimi nikiwa Senate tulipitisha nini sheria inaitwa local content. Lazima wakati Ruto analeta project yoyote, Mchina analeta project yoyote, Mfaransa analeta project yoyote, lazima sisi na biashara zetu 30% ziwe zimeshughulika pale, vijana wetu wapate ajira, wale vijana ambao wanafanya wanaunda wako na small scale industries, kama ni madirisha, kama ni ile jua kali, wanaweza kusupply materials for that construction. Na mimi nitakaa nao niwashurutishe, because mimi sijaibia mtu, mimi sina uoga na mtu, mimi sijadhulumu mtu, mimi sijastakiwa na mtu. Nitakaa niweze kupambana nao ili niwaeleze kwamba katika local content bill ama act, you must give the people of Mombasa what is due to them. Kama mtu ni mkazi wa hapa, amejiandikisha kura hapa, watoto wake wanasoma hapa, nafasi zake za kimaisha ziko hapa, amejenga hapa, anaishi hapa, we will make sure that you get your equal share katika any government project and infrastructure inakuja hapa. Katika sisi kumaliza, sisi tutaanzisha a program ya housing hii Sonko anazungumza. Sio hii housing ya ndugu yako Shaba, housing yetu ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo itakuwa inaitwa labor intensive, ili vijana wapate kazi, ili watu wa bodaboda wapate kazi, ili watu wa seremala wapate kazi, makapenta wapate kazi kuleta madirisha, wale watu wa metal work wapate kazi, watu wa plumbing wapate kazi, watu wa masonry wapate kazi, makapenta wapate kazi. Tutapanua kazi kwa katika miezi ya 6 ya kwanza tutaanzisha projects ambazo are labor intensive rather than capital intensive. Namaanisha nini? Labor intensive, tukijenga nyumba moja kwa milioni 1 tutaajiri vijana 10. Tutamwambia Uhuru Kenyatta, maanake sisi Uhuru Kenyatta hatuwezi kwenda kujenga factory ya bunduki, kwani sisi tunataka kupigana na nani? Tutajenga nyumba za raia waishi, na katika hizo nyumba priority ya kwanza itaenda kwa wazee wetu, itaenda kwa walemavu, tutawapatia free medical care. Sisi tunataka kuhakikisha tumeheshimu wazee wetu ili tupate baraka nao, na baada ya hapo tunataka kuhakikisha pia tumeweka free health care katika Mombasa yetu. Katika free health care sisi tutapanua ile, tutakarabati ile bill, ile National Housing Insurance, National Hospital Insurance Fund ili watu walipe mapato. Tuta raise 12 billion kwa mwaka, kwa mwezi, na tutaweza kufund healthcare.
Na tutaweza kupatia kila Mkenya healthcare bure. Pale katika ile hospitali yetu ya Mombasa, ya Coast General, itakuwa na huduma sawa sawa na Coast na ile Mombasa Hospital. Sisi we will make sure that we have adequate financing for healthcare. Na tutachukua ngazi tatu za healthcare. Preventative, ili nyinyi nyote mwewe mnaangaliwa hali zenu za afya, tuweze kupata matibabu kabla hujakuwa mgonjwa. Curative, yule ambaye anaugua tumtibu, na rehabilitative, yule ambaye ameugua tumregeshe tena katika hali yake ya kawaida. Ya mwisho, sisi tuko na imani kwamba pia hapa Mombasa tumebarikiwa na maji mengi, lakini hatuwezi kuyatumia majumbani mwetu. Sisi tunataka kuhakikisha katika miezi 12, miezi 18 tumeweka ile teknolojia inaitwa desalination, ili katika ile desalination tunaweza kuhakikisha nyinyi mnapata maji safi. Tunasafisha maji ya bahari, tunatoa chumvi, tunatoa energy, tunatoa stima, tunapata byproducts, alafu tunaleta maji katika majumba yenu. Mimi natafuta 33 billion. Nitaingia katika mkataba na serikali ya kitaifa kwamba wao wanatumia sana mji wa Mombasa. This is the second biggest metropolis. Mimi hatuweza kunifanya kama vile kwa uwezo wa Mungu walifanya Sonko. Badala ya kututoa sisi, watupatie ufadhili moja kwa moja, tujenge huu mji. This country supports the country. This country ina support uchumi wa nchi, na lazima walete hapa tujenge infrastructure, watu wapate maji. Alafu ziko hizi bili kubwa, nataka kuambia kuna hizi bili kubwa mmeziona katika magazeti ambazo Joho ameniachia ama atatuachia yule governor atakuwa, na naomba itakuwa ni mimi.
Inshallah.
Bili ya karibu bilioni 5. Watu ambao biashara zao wamefilisika kwa ajili ya kutolipwa na county. Watu ambao wamelipa majumba na biashara zao zikafilisika. Katika miezi mitatu misita ya kwanza, nitahakikisha tumefanya kila jitihada kutoa watu katika hayo madeni. Nitafungua uchumi, watu wa kujenga wajenge, watu wa kuuza wauze, watu wa kufanya biashara wafanye biashara, watu wa kufanya kila aina ya jambo. Mombasa itaalika kila mtu kuja kuinvest hapa ili nipate pesa za kulipa Wakenya, waliotoa jasho yao, nilipe mishahara ya wafanyikazi na tuweze kuwapatia huduma. We will open up a free market economy ambapo hakutokuwa with a free business environment. Kwa hivyo nawaomba tusaidiane. Hii ni safari ambayo tunaweza kuifanikisha pamoja. Mimi nitaleta sifa kwa hii Mombasa, na pamoja na Sonko na Ali Mbogo na huyu ndugu yetu Selina, tutaregesha heshima ya Mombasa. Na katika kitu yetu ya kwanza tutakapofanya, sisi tutahakikisha tumetekeleza katiba ya Kenya. Kutekeleza katiba ya Kenya ni nini? Tutahakikisha tumeweka systems hapa. Wewe kama ni mfanyabiashara, bila ya kunijua mimi wala Sonko wala mwingine yoyote, utapata huduma katika hii county, utapata ajira katika hii county, utapata contract katika hii county, utapata kandarasi katika hii county, so that you do not have to be kudhulumika. Usiweze kudhulumika madam, tafadhali tuache tu, alafu tutakufanyia ili tuweze tusidhulumika, usiweze kudhulumika kwa hizi mambo ambayo yanatokea. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia kila mtu, wewe ukiwa katika chama chochote, wewe ukiwa rangi yoyote, ukiwa katika kabila yoyote, ukiwa katika dini yoyote, ukiwa katika age group yoyote, ukiwa mwanamke, ukiwa mwanamume, kaunti ya Mombasa itakuwa kaunti iko na usawa na haki kwa kila mtu, fair to all, inclusive government. Tutajenga serikali ambayo inahusisha sote. Kwa hayo mengi, wanabunge, mmepata fursa ya kuchagua governor. Ninyi wenyewe mniangalie mimi kwa macho ya huruma, alafu mumwangalie yule mwingine. Kama hii ni exam, kama hii ni exam, kama hii ni exam, kama hii ni exam, kama wewe unapima wewe mwenyewe kwa kutumia vipimo vyako vya kimaisha, ni nani atakulindia kaunti? Ni nani ataleta haki? Ni nani ataregesha poti? Ni nani ataleta huduma za maji? Ni nani atakuwa na maono ya kuhakikisha tumeboresha huduma za afya? Ni nani ataboresha uchumi? Ni nani ataheshimu watu wadogo? Ni nani atatetea haki? Ni nani ataipeleka Mombasa to the next level? Mimi niko na imani wewe ukitumia fikra yako unipime mimi. Mimi sichezi dansi, mimi sifanyi kama wale, mimi sikusimamishwa na mtu. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, Unisaidie niwe gavana wa Mombasa ili tuweze kusaidia na kutuletea huduma. Kwa hayo mengi, nimeshukuru sana wanabunge. Nafikiria nimepata baadhi ya maoni yenu. Haya nitawaweka na nitayakumbuka. Lakini siku ni tarehe 29. Wakati wiki hii, wakati kama huu, ukitoka kwa juhudi, mkitoka kwa matumaini, utell a friend to tell a friend, na ushike mwingine kwa vile kuhusu uchaguzi ule general election, mupeleke turnout.